Umewasili katika viwanja ambavyo leo ni mahususi kwa ajili ya kutolewa zawadi na jina lako ni miongoni mwa majina yaliyotengeneza kikosi bora cha PBZ Premier League kwa msimu huu. Kwanza unajisikiaje kuwa katika miongoni mwa wachezaji bora?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mpaka sasa niko hai na kunijalia nimeingia katika kikosi. Hapo kama ile swali lako ulivyouliza, yani najisikia faraja sana kwa sababu kitu hichi nilikuwa nakitamani katika miaka yote lakini sijakipata, lakini mara hii nimemshukuru Mwenyezi Mungu nipo katika nafasi hiyo. Hilo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ufungaji wako wa magoli, jitihada ilionekana uwanjani ndio iliwashawishi makocha. Je, unalizungumzaje?
Hilo nitalizungumzia kwa sababu viongozi na walimu pamoja na wazazi. Hilo kwanza niwashukuru pamoja na jitihada yangu mwenyewe, mazoezi binafsi. Shawa ndio ilionifanya mpaka sasa naonekana katika kikosi bora na nimefunga magoli katika timu yangu.
Tukio kama hili ni tukio la ni tukio la kwanza kwa PBZ, kwa ZFF. Labda wewe umelipokeaje tukio la kutolewa tunzo katika ukumbi ambazo ni rasmi?
Kwanza niwashukuru kwa kutufanya mpaka sasa tupo hapa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunachukua hizi tunzo, kama nitapata mimi au atapata mwenzangu. Kwanza hilo nimshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo katika sehemu hii, na ni sehemu ya, yani siku ya mwanzo na ni tukio hili la mwanzo katika historia ya PBZ.
Una lipi la kuambia wapenzi wako ambao wanakufuatilia muda huu?
Wadau na wapenzi wanaonifuatilia wategemee mazuri, kwani Mungu atakuwa pamoja na mimi inshallah.
Msimu huu umefanya vizuri sana na ukaingia kwenye kikosi bora. Tutarajie nini msimu unaofuata? Je, ari itakuwa ni ile ile au kuna kitu gani ambacho utakiongeza zaidi?
Yani hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu, lakini na mimi pia jitihada nitaongeza kwa uwezo wa Mungu, nitafanya vizuri kuliko hata msimu huu.
Tumeona wachezaji wengi waliocheza ligi kuu Zanzibar msimu huu tayari wamesaini Tanzania bara. Kwako wewe hili likoje na tusubirie nini kutoka kwako?
Hilo siwezi kuongea kwa sababu hayo ni mambo ya Mungu na viongozi wangu. Mimi sijapata ofa yoyote kutoka bara mpaka sasa.
Tegemee ubakie Kipanga au utacheza timu nyingine kwa hapa Zanzibar?
Ofa ikija, mimi popote naenda kufanya kazi, iwe popote, iwe Simba, iwe Azam, iwe Yanga, popote.
Simba, Yanga, Azam. Mundhir, tayari umekuwa star na mastaa wanakuwa wanavishwa. Labda usiku wa leo umevishwa na nani?
Namshukuru mtu ambaye nampenda sana.
Unaweza kumweka wazi?
Siwezi kumweka.
Unashukuru.
Namshukuru Mungu.
Tuzo kwa wachezaji ambao wamefanya vizuri msimu huu na makocha bora wa msimu huu. Wewe kama coordinator ambaye ulikuwepo pale uwanjani, unalizungumzaje tukio kama hili?
Yeah. Kwanza nafurahi kabisa kuwepo, pia ni sehemu ya ZFF kuwepo kwenye tukio kama hili. Vijana wamefanya kazi nzuri sana, hasa kikosi kilichotangazwa na ZFF kwamba ni kikosi bora cha 2021 2022. Ni vijana ambao walikuwa vizuri kabisa na wamefanya vizuri kabisa kwenye timu yao. Kwa hiyo tushiriki, nafurahi pia kushiriki.
Kikosi umekiona ni bora zaidi, kwa ambavyo ulivyokiona kile kikosi na ulikuwepo uwanjani ukiangalia kila mechi, unadhani mchezaji gani anastahiki kuwa bora zaidi katika kile kikosi?
Kwa mimi Hello anaitwa Hatibu Kombo Hello.
Ndio mchezaji wako bora kwa kikosi kile?
Napenda sana kazi yake. Pengine labda ungenipa tatu bora. Napenda sana pia na Diala, anafanya kazi nzuri sana. Lakini pia kuna Optatus Lupekenya, KMKM. Ndio.
Umetaja wachezaji wako bora watatu ambao wamefanya vizuri sana katika kikosi kile ambacho kimetolewa. Uwepo wa hapa katika utoaji wa tunzo, kipi unakizungumza zaidi kwa ZFF?
ZFF sasa hivi kwanza nafurahi, nafanya nao kazi, nafurahia sana uongozi uliopo. Ni uongozi ambao uko vizuri sana na nina imani kuna makubwa mengi yanakuja. Kwa hiyo tuendelee kuiamini ZFF, iko vizuri sana. Yeah.
Hamna.